Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yangu Muislamu, kama kawaida yetu, naitwa Sheikh Mwaipopo na tuna utaratibu wetu wa kuendeleza mada zetu. Leo tutajikita katika mada ya imani na inshallah tutazungumza mambo mengi sana yatakayoleta faida kwa mwanadamu. Lakini kabla sijaanza kusema, nitajibu maswali. Nimeulizwa maswali sana hapa jana na juzi kuhusu Alhaji Idi Amin Dada, rais wa Jamhuri ya Watu wa Uganda, ambaye ni marehemu aliyefia katika nchi ya Saudi Arabia, aliyetawala Uganda kwa muda wa miaka 9 baada ya kumpindua rais wake alikuwa mtangulizi wake Milton Obote. Sasa tazungumza kidogo nafsi za wanadamu zilivyo na dunia tulionayo, wanadamu walivyo, lazima tuwajue, na hii ndio saikolojia ya hali ya juu kwa wanadamu, yaani dunia tunavyokwenda na jinsi tulivyojichukulia. Tabia ya kwanza, mwanadamu ukikosa, yani ukikosa pesa utatengwa. Yaani hata katika familia wewe ukiwa huna hela tu basi unatengwa. Ukipata utapendwa. Yaani ukikosa pesa unatengwa, ukipata pesa unapendwa. Binadamu ndo kasumba yetu hivyo. Ukiwazidi wanadamu, ukiwazidi kwa chochote kile, basi utachukiwa. Yaani ndivyo binadamu walivyo kwa dunia tulionayo. Tunaishi katika dunia kwa visilani, kwa husda na kwa unyama wa hali ya juu. Ukikosa utatengwa, ukipata utapendwa, ukiwazidi utachukiwa. Hii ndiyo misingi mibovu na michafu ya baadhi ya wanadamu wanavyoishi. Sasa kuna mtu mmoja ameniuliza kwamba unamsifia sana Idi Amin. Idi Amin muuaji. Maneno haya si ya ukweli, ndugu zangu Waislamu. Naomba mnisikize kidogo nukta hii, nimpapase kidogo Idi Amin. Kuna watu hawajui watu, na hii ndio kawaida ya Waswahili sisi, umsifu mtu akifa na umdhalau mtu akiwa hai. Kwa nini tunakuwa na kasumba mbovu hizi? Bahati nzuri katika wahubiri waliweza kukaa Uganda, mimi nimekaa Uganda. Nimekaa Uganda kwa muda mrefu kidogo. Nimehubiri Uganda yote naijua, Mbale, nimekwenda Iganga, Halua, Koboko, Jinja, maeneo mengi mengi nimetembea. Mpaka kule Halua na Koboko kule ndiko nyumbani kwa Alhaji Idi Amin. Kuna misikiti mingi sana. Kabila lao wanaitwa Waacholi. Waacholi. Nimefika. Na bahati nzuri nimezungumza msikiti mkubwa Kampala, ni mkubwa Uganda nzima, unaitwa msikiti wa Gaddafi, ulioanza kujengwa na Alhaji Idi Amin, kaja kumalizia Muammar Kanali Gaddafi. Nimesali pale, tukakutana na mtoto wa Alhaji Idi Amin, tukasalimiana vizuri, tukakumbatiana, akanikaribisha kwake, nikapata chakula, akanipa historia ya baba yake na akanieleza mema ya baba yake na akanieleza madhaifu ya baba yake, lakini kwa asilimia kubwa Idi Amin ni mtu mwema. Katika watu walioisaidia watu wake, katika watu waliowasaidia watu wake, katika watawala waliokuwa na uzalendo wa nchi, Idi Amin alikuwa ni mzalendo wa nchi yake. Achilia mbali kupigana na Watanzania na kumtoa na kumfuruta Uganda, achilia mbali hiyo, mwaka 78 79 mimi nilikuwa bado mdogo, lakini wazazi wetu walishiriki ile vita, wengine walirudi na wengine wakawa wamepoteza maisha kule. Sasa nizungumzie kwamba mambo machache aliyofanya Idi Amin, hakuna mtawala kwa dunia hii anaweza kayafanya. Acha mtawala, hata shekhe hata mmoja kwa Afrika Mashariki hakuna anaweza kafanya. Kwa Idi Amin anapaswa kuombewa dua na kusifiwa kila Muislamu anayejua thamani ya Uislamu. Kwanza tujue Uganda ni nchi ndogo na ina Waislamu wachache kuliko Wakristo. Idi Amin baada ya kushika madaraka, jambo la kwanza alilifanya ni kuwasaidia sana Waislamu na Uislamu. Idi Amin ndio aliyeunganisha Uganda na OIC, Organization Islamic Country. Yeye ndio aliunganisha nchi ya Uganda na OIC.
Kitu ambacho kwa nchi za Afrika Mashariki ni vigumu sana, ambao hata Tanzania tulishindwa. Lakini Amini aliunganisha Uganda na mpaka leo inapata fungu hilo linaingia kwenye serikali ya Museveni. Sisi hapa tulishindwa na tukakataa, tukasema hatuwezi kujiunga kwenye umoja wa nchi huru za Kiislamu. Kumbe inaonekana ni chuki, ni Uislamu. Lakini ile pesa inavyokuja haiendi kwa Waislamu wala kupewa BAKWATA wala wapewi taasisi yoyote ya Kiislamu, Islamic Foundation au Sheikh fulani au Bilfai. Ile pesa inapokuja katika nchi inaingia katika serikali na inatumiwa katika misingi bora ya kuwanufaisha wananchi wote, Waislamu na wasiokuwa Waislamu, yani wananchi wote. Idi Amin aliunganisha nchi yake Uganda na ikapata misaada mikubwa sana. Jambo la pili, Amini ameacha amewajengea Waislamu university kubwa ambayo nimekwenda pale mimi na nimekaa kama miezi mitatu. Nilikuwa na kozi naisoma pale Islamic Mbale University Islamic. Iko pale mji mmoja unaitwa Mbale. Nimefika pale nimekaa kama miezi mitatu pale Mbale. Ni chuo kikuu kikubwa cha Kiislamu kilichojengwa na Muammar Gaddafi na kilichojengwa na Alhaji Idi Amin Dada, alikuwa anajiita Field Marshal. Huu ni wema mkubwa sana. Idi Amin akaendelea, akaenda mbele zaidi. Amini akawapatia Waislamu Uganda hospitali nzuri sana ipo mpaka leo. Sehemu moja inaitwa Chibuli, iko pale juu ya milima na nimekwenda pale nimetibiwa. Ni hospitali kubwa ya Kiislamu na ya Waislamu. Haya ni matunda ya Idi Amin, sio kwamba walijenga Waganda. Ametengeneza serikali ya Idi Amin chini ya usimamizi wake Alhaji Idi Amin Field Marshal. Acha hilo, Idi Amin aliwapatia Waislamu katikati ya Kampala uwanja upo mkubwa kama mnafahamu, unaitwa Saya Queen. Uwanja mkubwa ekari karibuni 50. Ni jambo lilikuwa gumu sana. Kawapatia Waganda, akasema chukueni Waislamu. Mpaka leo Waislamu wanakata ule uwanja, wanauza, wanakula pesa. Wanakata, wanauza, wanakula pesa. Idi Amin ameacha ametenda mema hayo. Wewe umeufanya nini Uislamu wako? Zaidi ya wewe kupola mali za Waislamu, kuuza, kunufaika wewe na familia yako. Acha hiyo, ametumia mamlaka yake kwa uadilifu. Haya mambo sijui alimwaga viwete wapi, ni propaganda nyeusi. Bado hapo Idi Amin akatoa tamko na tangazo katika vyombo vyake vya habari vyote, kila Muislamu anayetaka kwenda hija atakwenda bila malipo yoyote, bila malipo yoyote. Zaidi utapewa passport, tena unapewa bure, unakwenda uhamiaji, unachukua passport, unakwenda airport, unagonga visa free of charge, unaingia kwenye ndege na ndege ipo inawasafirisha bure, go and return. Kampala from Jeddah, Kampala from Riyadh. Wallahi billahi taala, Alhaji Idi Amin alifanya hivi. Ni wema gani? Nani anaweza kufanya? Ni rais wa nchi gani anaweza kufanya mtu? Ni Muislamu gani, tajiri gani anaweza kufanya mambo haya? Ni nani muumini wa kawaida anaweza kufanya mambo haya? Kuna watu ni mabilionea lakini hawawezi kufanya mambo haya. Idi Amin alitumia mamlaka yake kubeba Uislamu mabegani kwake. Wewe umefanya nini? Wewe umefanya nini Muislamu? Idi Amin ameweza kuwasaidia Waislamu pale Kampala town kabisa pale, kama ushafika Uganda, pale town kabisa kuna jengo moja kubwa sana lina kilomita kama kilomita 6 inaweza ikawa au 3 kwa kupunguza uongo, labda kilomita 3. Jengo kubwa sana. Lile jengo linaitwa King Fahd. Amini alilijenga kupitia nguvu ya Waarabu kutoka Saudi Arabia kwa Fahdi, na ndio maana likaitwa King Fahd. Lile jengo ni kubwa sana, kuna maduka pale zaidi ya 300, wallahi billahi. Na ndani kuna msikiti mzuri sana humo, mzuri mno. Kuna maofisi watu wamepanga pale. Hiyo yote ni pesa inaingia kwenye mikono ya Waislamu. Alafu wewe kikaragosi mwenzangu na mimi unakuja kusema Amini alifanya nini muuaji? Amini alimuua nani? Kama yale mauaji ya Uganda, popote duniani hata mimi ningekuwa mtawala na kuua, kwa sababu ameshachukua serikali Idi Amin. Kuna watu wakatokeza kumpinga, wakawa wanamfanyia fitna ili waiangushe serikali yake. Kwa hiyo Amini hakukubali kwa yoyote anayetaka kuchezea serikali yake.
Idi Amin wanasema alifukuza Wahindi. Uongo, sio Wahindi, Wahindi kama mnavyosikia. Aliwafukuza wale Wahindi wanaoweka vitono hapa, wanajiita wanadhehebu lao, wanajiita sijui makadiani wale, sio makadiani, ni wale wanaabudia mioto wale. Na aliwaondoa kwa makusudi kwa kuwatetea Afrika. Baada ya wale Wahindi kuwatesa Waafrika, akawaambia tulishajitawala Uganda sisi wenyewe, sasa ondokeni. Na walivyoondoka zile nyumba zote za Waganda, wallahi hakuwapa Waislamu wala Wakristo, aliwapatia Waganda wenyewe. Kilichokuja kuwakera wazungu, wakatengeneza propaganda na kadhalika, wakatengeneza miundombinu ya chuki kwenda kumuondoa Idi Amin. Alitangaza vitu viwili ambavyo viliwajengea chuki watu. Aliwaambia Kiarabu ndio lugha takatifu aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, sitambui Kiingereza kuwa ni lugha rasmi. Akasema tutazungumza Kiarabu mashuleni, watasomeshwa watu Kiarabu na Kiingereza litakuwa kama ni somo la ziada, na watu wote watazungumza lugha ya Kiswahili. Wazungu walianza kumuona mtu ni hatari sana. Acha hilo, Idi Amin akasoma historia ndio iliyowauzi wazungu. Akawaambia wazungu, nimesoma historia, mmesema Waarabu walitutesa, lakini nimekuta historia ya kweli, Waarabu hawakumtesa mtu wala hawakumtawala mtu. Hizi nchi walitawala ni wazungu. Na akasema nimeona wazungu walitutesa sana Waafrika. Idi Amin huyo akiwa na ndugu yake mmoja anaitwa Mali ya Mungu, binamu yake, mtoto wa shangazi yake. Amini alitengeneza kiti, office chair, akaiwekea mikono ya kubeba kama jeneza. Amini alikaa kwenye ile office chair, akawachukua mabalozi wa nchi za Ulaya wote, akawaambia mtanibeba kilomita 40. Akawaambia na mimi najilipa kama mlivyowatesa, walivyotutesa, mlivyowatesa nyinyi wazungu wa babu zetu, na mimi nalipa, mtanibeba. Na Amini alikuwa ni mtu kweli kweli ameshiba, kwa sababu mpaka kufika jeshi Amini alikuwa ni mpiga boxer, alikuwa boxer wa kijeshi. Akaingia jeshi na darasa lake ni elimu darasa la 4, na Qur'ani alikuwa hajui kuisoma taarifu bete, alikuwa hajui kabisa. Amini hata shule ya kusoma kihivyo ni darasa la 4, standard 4, lakini ameitawala Uganda kwa muda wa miaka 8. Amini akasema nalipa kama Uislamu unavyosema, jino kwa jino, pua kwa pua, inueni mnibebe machela. Alikaa kwenye machela, wazungu walimbeba kilomita 40. Kilomita 40 ni kutoka labda Dar es Salaam hapa mjini, tunaweza tukaikaribia Mbezi, eh? Karibuni Mbezi. Amini wakambeba, wakafika wakamshusha, wakamweka chini taratibu, na akamwambia mtanipigia saluti, wakampigia saluti. Akasema thank you very much. Akasema mimi ni president wa Uganda Alhaji Fred Macho, kama kawaida yake kujitukuza kwa majina karibuni 10. Akawaambia wazungu, na mkitoka hapa moja kwa moja airport kwenda kupanda ndege, mlivyoacha ofisini ni mali ya Uganda. Wazungu walichukia sana, walichukia sana. Amini akachukua eneo, alichukua eneo kubwa sana pale Uganda, akawaambia hili eneo nawajengea Waislamu msikiti, kwa sababu nyinyi Wakristo mna makanisa makubwa sana Uganda, nawajengea Waislamu. Ili jambo liliendelea kuwauzi sana wazungu na Wakristo. Amini amejenga msikiti Uganda, wallahi billahi, Dar es Salaam hapa Tanzania hakuna msikiti kama ule. Mimi nimesali ule msikiti. Kabla hajaumaliza ule Amini msikiti, akawa ameingia kwenye vita baina yeye na sisi wa Tanzania, tukamuondosha Idi Amin. Ule msikiti amekuja kuwamalizia Kanali Gaddafi, akaja kaujenga, kaumalizia, sio kaujenga, kaumalizia, kafanya finishing. Then msikiti huu ni msikiti mkubwa wa kisasa. Wakati ule miaka 40 nyuma, Amini anajenga msikiti mkubwa kama ule. Hivyo nataka kuniambia ule mtu alikuwa na mchezo. Na kama angekuwepo hai kwa zama zile Uganda na hapa kwa dini ya Mungu, ule msikiti ulikuwa ni hatari, usingejaa. Amini siku anaondolewa baada ya majeshi ya Tanzania kuingia Uganda, Amini alipanda ndege yeye mwenyewe, alikuwa na msafara, alikuwa na watoto 40, watoto 40. Amini alikwenda na ndege yake mwenyewe, alitua Tripoli Libya, alipigiwa mizinga 21 na Kanali Gaddafi, akapewa hifadhi akapumzika.
Baadaye King Fahd alimuomba kwenda Saudi Arabia, akapanda ndege mpaka Saudia, akapigiwa mizinga 21 na alipita kwenye red carpet. Na baada ya hapo Idi Amin alipokelewa na mfalme wa Saudia, na mfalme akatangazia nchi yake yote kwamba kuanzia leo huyu bwana ataishi hapa kama miongoni mwa familia ya Fahdi, na akasema huyu ni Mwafrika, mimi ni Mwarabu, lakini kwa sababu ya Mungu na mtume huyu sasa hivi ni ndugu yetu na ni mwenzetu na ataishi kama mtoto wangu. Akapewa eneo kubwa, alijengewa nyumba kubwa, kasri kubwa ya kifalme. Idi Amin alikuwa hajui kuisoma Qur'ani ya taarifu. Idi Amin alianza kusoma Qur'ani pale Uganda na Nairobi, Saudi Arabia. Wengi waliokuwa wanakwenda hija walikuwa wanakutana naye hija. Alikuwa anakwenda mbele ya kaburi la mtume pale analia, mbele ya Kaaba analia. Amini amepata maradhi ya figo na amefariki akiwa katika ardhi takatifu na amezikwa katika ardhi takatifu. Hiyo ndio historia fupi ya Jenerali Field Marshal Alhaji Idi Amin Dada. Kwa hiyo nimetaka kukupa tu ndondo kidogo kufuta moshi mbaya uliojaa kwenye vichwa vya watu kwamba Idi Amin alikuwa ni mtu mbaya. Idi Amin hakuwa mtu mbaya. Tujaribu kueleza mema kwa watu wema, na kama hatujui historia, tujitahidini sana kusoma historia ya watu wema na watu waovu ili tujue maovu yao. Lakini Idi Amin aliubeba Uislamu. Neema zote wanazokula Waislamu Uganda, haki ya Mungu, ni neema ambazo ameziandaa Idi Amin. Wewe mwema umeandaa nini katika nchi yako? Umewafanyia nini Waislamu katika nchi yako? Kwa hiyo nimependa kusema hilo, nimalize kwa aya moja ya Qur'ani ili kila mmoja wetu atapima imani yake. Watu wengi sana tumekuwa tunathibisha imani, lakini kiukweli kabisa imani si kitu cha mchezo. Imani sio kanzu, sio ndevu, hii ni suna tu. Wanafiki wa zamani wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanavaa kanzu kama zetu, wanafuga madevu kama yetu, zaidi hata za kwetu, na vilemba juu, lakini walikuwa wakimsaliti Mtume. Walikuwa wanafiki, akiwemo Abdullah bin Salul. Kwa hiyo kuvaa kanzu sio hoja wala sio tija, hata kufuga ndevu sio tija. Ni suna kweli. Unaweza ukafuga, si tukakuona umefuga, kumbe wewe ni mnafiki, kumbe wewe ni mshirikina, kumbe wewe ni mshenzi wa washenzi. Kwa ndugu zangu Waislamu, tutafakari sana hali ya Uislamu wa Kiafrika. Huu ndio Uislamu wetu wa Afrika. Sasa hebu tuangalie aya moja, kila mmoja nafsi yake anaijua. Hebu tusomee surati Anfal. Tutaisoma taratibu ili tuweze kuelewa. Hebu tusomee kwa lugha nzuri kabisa ya Kiswahili watu wote wasikie. Soma taratibu afu mimi nita translate huko. Naam. Surati Anfal sura ya 8 anzia mstari wa pili.
Hakika wanaoamini kweli ni wale ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu
Simama. Mungu anasema hakika walioamini au wanaoamini kweli kweli ni ambao anapotajwa Mwenyezi Mungu.
nyoyo zao hujaa hofu,
Simama. Akitajwa Mwenyezi Mungu nyoyo zao hujaa hofu. Aya ya kwanza Mungu anasema hawa ndio waumini. Yaani hawa ndio wameamini kweli kweli. Sasa pima kiwango chako wewe, imani yako. Wewe akitajwa Mungu unapata hofu. Akitajwa Mungu wewe unapata hofu. Wewe ikitajwa Simba, ikitajwa Yanga ndio unapata hofu. Ikitajwa Liverpool, ikitajwa Manchester ndio unapata hofu. Ikitajwa timu ya Malindi ya Zanzibar, Kemkem, wewe ndio unajaa hofu. Kikitajwa chama chako ndio unapata hofu. Lakini akitajwa Mungu upate hofu. Kwa hiyo wewe bado hujaamini. Endelea.
na wanaposomewa aya zake huwazidishia imani,
Mungu anasema zinaposomwa aya zake Mwenyezi Mungu, yani ikisomwa Qur'an sura yoyote ile, basi kwa yule ambaye ni mcha Mungu, ni muumini, imani yake inazidi, imani yake inaongezeka, hana wasiwasi. Wewe imani yako inaongezeka. Nilikutana na mtu mmoja nchi moja, nimekwenda na hifadhi kwa jina, anasema yeye ukipigwa mziki wa kofi mpaka analia, lakini Qur'ani kisomwa halii. Kwa ni kuonyesha kwamba namna gani Waislamu walivyoathirika na maovu ya dunia kuliko kuathirika na aya za Mungu. Endelea.
na wakamtegemea Mola wao tu basi. Naendelea mabano.
Na wakamtegemea Mola wao tu. Wewe unategemea ushirikina, unasali na mahirizi, unategemea matunguli, mshirikina wewe, Munafiki wewe, ukiugua kidogo kuna mkono wa mtu piatu piatu, miguu kama mbao, piatu piatu, kwenda kufanya ushirikina. Wewe bado hujaamini. Endelea, shuka chini.
Hawana kuamini mizimu
Hao waumini hawaamini mizimu
wala pango
wala kwenda kuamini mapango wala shetani wala makaburi.
wala shetani wala makaburi
Kuna watu mpaka leo ni Waislamu, wana sigda kama vifuu vya nazi, wana ndevu kama fagio la chelewa la asubuhi, lakini huyu akiugua kidogo amekwenda makaburini, amekwenda kwenye mapango, amekwenda kwenye ushirikina. Mshirikina ni yeye kwa 90%. Maliza aya.
wala mengineyo. Maisha ya pili.
Endelea.
Ambao wanasimamisha sala
Jambo lingine Mungu anasema ambao wanasimamisha sala. Sasa wewe kusali kwenyewe mtihani. Haya, wewe umeamini nini? Lakini utamkuta mtu asiyesali mishipa imemsimama eti anasema anatetea dini. Dini gani unatetea? Kusali usali. Sasa Mungu anasema wanaosimamisha sala.
na wanatoa katika yale tuliyowapa.
Na Mungu anasema waumini ni wale wanaotoa tuliowapa. Hapa kwenye nafasi ya kutoa Waislamu, Waislamu wengi watakwenda kuchomwa moto kwa nukta ya kutokutoa. Watakwenda kukoga moto Waislamu wengi, wallahi, na kwa pia ni kwa nukta ya kutokutoa. Vile walivyopewa na Mungu wanatoa, wakipata wanagawa, hiki cha maskini, hiki cha mayatima, hiki cha kwangu na familia yangu. Leo Waislamu kwa mambo yetu ya kinafiki, baadhi yetu tulivyofuata ukafiri, mtu badala ya kuchukua yatima akaonaye yeye nyumbani kwake, Mtume anasema atakayemlisha yatima mmoja atakuwa bega kwa bega na mimi peponi siku ya Kiyama. Leo hii tumetengeneza mtandao wetu na sisi tunajenga vituo vya yatima. Nani kakwambia Uislamu unatakiwa ujenge kituo cha yatima? Yaani unamuweka yatima huko mpaka yeye mwenyewe ajua mimi ni yatima. Anakula mkate na anakula na chai ya rangi. Wewe nyumbani kwako unakula chai ya maziwa, supu nzito na kuku wa kienyeji. Alafu wewe ndio mmiliki wa kituo cha yatima. Na anayekula hivyo basi anakula mali ya yatima. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu anasema anakula moto. Jiandae kwenda kubeza moto. Maliza.
Hao ndio wanaoamini kweli kweli.
Mungu anasema hawa wenye kufanya haya, wenye sura hii na tabia hii, hakika hawa ndio wenye kuamini kweli kweli. Sasa nenda ukajichuje. Nimetoa aya hii moja, wewe imani yako iko wapi? Je, haya mambo ili we muumini unayo? Unayo? Ukiangalia miji yote ya Kiislamu ni mali ya Uislamu. Leo kumezuka tabia za ushoga, kumezuka, zipo miji mingi ya Kiislamu, wala tusidanganye watu.
Vyama vya ushoga.
Kuna vyama vya ushoga na ushoga umekithiri maeneo yote ya Kiislamu. Haya mambo yote tuache unafiki na kupepesa macho. Haya mambo yapo kwenye ardhi za Waislamu. Wallahi tana ushahidi nao wa kutosha tu. Haya mambo kwa 99%. Nilimsikia mtu mmoja Zanzibar anasema tena uongo kabisa kwamba Zanzibar yapo, si tunayakemea, lakini bara huko yako mengi hayakemewi. Kwa nini wewe mnapenda kujisafisha kwa maneno ya uongo? Unajisafisha kwa maneno ya uongo. Kwa nini? Kwani ukisema tu ya mambo yapo Zanzibar yamekithiri, utaonekana kama unasema ukweli. Unasema ushoga bara umekithiri. Bara hakuna ushoga wa hivyo. Hatusemi hakuna, upo, lakini si kwa majority kama ilivyoko visiwa maeneo ya pwani. Hivyo unaweza kwenda Bukoba, ukaenda Arusha, ukaenda Mbeya, ukakuta kuna misingi ya ushoga kama iliyoko pwani. Hatusemi bara hakuna, yapo, lakini tunasema wapi yaliyokuwa yamezidi zaidi. Ni kama vile Uislamu. Unaweza kusema Mbeya au Arusha au Kigoma au Sumbawanga kuna Waislamu wengi kama walioko Arusha, Zanzibar. Haiwezekani. Ushoga, nenda Dar es Salaam, hiyo pwani yote, Tanga, nenda Zanzibar, nenda Mombasa, nenda Bagamoyo. Haya ndio maeneo yamekithiri kwa mambo ya ushoga. Kwani tuseme kweli tukakemea? Na haya mambo yanainjiniwa na wasiokuwa Waislamu, na Waislamu wanakuja kupwani wanayapokea. Wanayapokea vizuri kwa uaminifu kabisa na wanasimamia vizuri kama Zanzibar. Yanasimamiwa. Walimu wa madrasa wameshajiingiza, wanashiriki katika mambo hayo. Kwani hatuoni bwana? Aya, acha hilo. Na hii yote ni uvivu wa kusimamia dini. Yaani uvivu, tumekuwa ni wavivu wa kusimamia dini. Ni uvivu wa kusimamia dini. Sasa mtu akishakuwa kiongozi, Anafikiri akiwa shekhe wa mkoa, shekhe wa wilaya, shekhe wa kata, kiongozi wa Waislamu wa taasisi yoyote ya dini, kiongozi wa msikiti, anafikiri yeye kwa akili yake kazi yake imeishia pale kwenye kiti chake anapokaa. Hivi nyewe mchukue hata mfano mkaiga serikali inapoteua wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, mawaziri, kila siku mnaona wanazunguka mawaziri nchi nzima, wakuu wa mikoa wanazunguka, wakuu wa wilaya wanazunguka maeneo yao, rais anazunguka nchi nzima. Hivi nyewe mjiulize, anazunguka kwa kutaka nini? Rais angetaka si angekaa tu Ikulu akaona kula, anapiga simu tu, bwana mkuu wa mkoa wa Mwanza vipi, mkuu wa mkoa wa Arusha vipi? Lakini anatoka physically na yeye. Juzi hapa hata mwezi mmoja bado hamkuona Papa kutoka Rome Vatican amekuja Kongo. Kwa nini amekuja? Toka nimezaliwa, toka wewe umeumbwa, uliwahi kuona mufti wa Saudi Arabia amekuja Tanzania? Au uliwahi kuona mufti wa Iraki amekuja Tanzania? Au uliwahi kuona hata siku moja mufti wa kutoka Yemen amekuja Tanzania? Hana muda kwanza, anaona kwenda Afrika ni kupoteza muda. Yaani hii ndio mifumo ya watu kunyanyapana katika dini. Alafu kisema mtu asema hapana, uongo mtupu. Watu hawasimamii dini kama alivyosimamia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo wanafikiri Mtume angekuwepo angekuwa amekaa tu anakula kuku. Angalieni Waarabu wanavyokaa, wanabadilisha kanzu, wanashona kanzu leo, kesho akivaa, kesho kutwa anatupa. Lakini huko Afrika kuna watu wanahitaji dini. Kuna kipindi tulitangaziwa hapa na taasisi moja, sijui ilidanganya watu, sijui ni kweli, itajua yenyewe. Ilisema kwamba anakuja Sheikh Sudais, ni mwanachuoni mkubwa, msomaji wa Qur'ani mzuri, bingwa wa kusoma Qur'ani na ni imamu wa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tanzania yote wallahi ilitikisika kwa kumsikia anakuja Sudais, mpaka Wakristo walitikisika, wanataka wamuone yule Sudais wanayemsikia katika toka nchi ya Saudi Arabia alipoishi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hivyo nafikiri kama Sudais angekuja hapa athari yake ingekuwaje? Kuna watu wangesali kwa ajili ya kumwona Sudais, na mpaka maneno ya Sudais yangewaathiri sikazi, wangebaki katika dini ya Mungu. Kuna Wakristo wangesilimu kwa kumwona Sudais, wangeathirika naye. Kuna Waislamu wangeamini zaidi, imani zao zingepanda kwa kumwona Sudais. Kwani hata Nabii Ibrahim alimwambia Mungu, nitaamini vipi kama Mungu tuweza kutufufua? Mungu akamwambia Ibrahim, ina maana huna yakini? Akasema ninayo yakini, lakini nataka utulivu. Hamkumbuki hicho kisa ndani ya Qur'ani, kipo katika sura Bakara. Mungu akamwambia chukua ndege, uchukua ukatakata, wachanganye, waache hapo. Haya, ita ndege moja moja. Wakaungana. Vipi hapo? Akasema naam, nimeyakinika. Kwa hiyo kuna yakini zingine mpaka mtu aone physical kitu hivi. Lakini sijawahi kuona. Waarabu wanatoka Arabuni wanakwenda tu Ulaya huko, Makanada, wapi, kwa sababu ni nchi zimejengeka, hali ya hewa nzuri. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapo ni ufalme na utukufu tu. Lakini nchi za Afrika hakuna. Nakumbuka naambiwa Sheikh Sudais aliwahi kuja siku moja Mombasa, sijui kama ni kweli, alikaa masaa matatu akaondoka. Simsemi vibaya Sudais, ni shekhe, ni mwanachuoni mkubwa, wala sina nafasi ya kumjadili. Sina nafasi kabisa. Inawezekana ni matatizo yetu sisi wenyewe Afrika, tumeshindwa kujiorganize kwamba hatuwezi hata kuongea na viongozi wakubwa katika nchi za Kiislamu kuwashawishi waje. Acha hilo, hata mahubiri yenyewe ya dini ya Kiislamu yamekuwa ni laws, yani yamekuwa ni mahubiri mepesi. Narudia tena, kuhubiri na watu kama kina Ndacha, kuhubiri na watu kama kina Timotheo, kuhubiri na watu kama kina Chaka, kina Daniel Mwankemwa, si kuitendea haki Uislamu, ni kudhalilisha Uislamu, kwa sababu hao watu tumeshafanya nao mijadala zaidi hata mara 100 sana. Ukiwaita wanakuja kama vile kuwafundisha Wakristo wengine matusi na ukiburi na kuwatengenezea hoja ili watu wasisilimu. Lakini leo sisi ndio tumeona watu kufanya nao mijadala wa kila siku, yaani kwa kama biashara fulani tu vile, kama vile kuwafurahisha watu au kama vile kuwachezesha akili Waislamu ili watu tunafanya kazi ya Mungu, kumbe tunafanya kazi ya mzaha. Kwa kweli kama tubadilike wahubiri na Waislamu kiujumla, Uislamu bado tutabaki nyuma na utabaki nyuma, tutakwenda kuulizwa kwa Mwenyezi Mungu. Angalieni wasiokuwa sisi namna gani wanavyoendesha dini zao. Kwa nini sisi tushindwe? Sunna tuna Qur'an tunaona, sunna tunazo. Sasa nimalize tu kwa kuelezea kwamba kuna mtu mmoja ameniulizia kuhusu sukari. Labda nieleze kwa haraka haraka, shekhe brother, Naomba leo mnisikize vizuri sana ndugu zangu Waislamu na hata msio Waislamu. Mmoja akasema, Sheikh Mwaipopo, kazi yako kuuza dawa. Kwani kuuza dawa ni dhambi? Kuuza dawa sio dhambi sana, napata thawabu kwa sababu naponesha watu na wanapona kwa uwezo wa Mungu. Ningekuwa nauza bange ni kosa, ningekuwa nauza milungi ni kosa upombe. Na hii ndio nakwambia, mbona msemi Kenya yote imetapakaa watu wanauziwa milungi na wanakula. Na walaji wa milungi wakubwa Kenya ni Waislamu. Wallahi billahi, tuliwahi kufanya hesabu miaka 15 nyuma na Waislamu wenzangu Mombasa, vijana wa Kiislamu. Tukapiga hesabu pesa tu kwa siku moja inauliwa na milungi kwa Kenya nzima. Kenya yote tulipiga hesabu. Waislamu pekee yao, wacha Wakristo, kwa siku moja wakati ule walikuwa wanatumia milungi ya milioni 35 kwa siku moja. Nikauliza hii 35 millions mngekuwa mnaiweka kwa ajili ya kufanyia kazi ya Mungu, hivi mngekuwa mna mavio vikuu mangapi? Mngekuwa na hospitali mangapi? Lakini kwenda kwenye milungi. Lakini sikukuona wewe bwana unachukia wala unahoji. Miji ya Waislamu ndio inaongozwa kwa kuvuta kokeni. Sisemi wanauza. Kama mnapinga sinendeni, angalia Zanzibar watu walivyoathirika kwa kokeni. Njoo angalie Dar es Salaam, njoo iangalie Tanga, nenda Mombasa utakimbia, nenda Lamu utakimbia, nenda Malindi utakimbia. Au maeneo yote mimi nimekaa kwa bahati nzuri nimefanya dawa. Mpaka Gede yote ile naijua, mpaka Watamu yote naijua. Yote miji ya Kiislamu, yote ni pwani, ni coast yote. Watu wameathirika kwa kokeni na milungi. Lakini wao usemi wanasaga milungi, kangeta ile, kila mtu anakuwa kama chizi na anakula. Mtoto wa Kiislamu na mwezi wa Ramadhani akifuturu, anafuturu malungi, anafuturu sigara, wengine wanafuturu kokeni. Haya, dini iko wapi hapo?
Mashisha.
Mashisha yote wanavuta, pwani yote mashisha wanakula. Haya, dini iko wapi hapo? Hayo ndio maeneo ya Waislamu. Na milungi yote ukiangalia Mombasa pale inalimwa bara. Inalimwa bara na Wameru, inaletwa kwa Waislamu wanakula. Haya, hilo nalo mbona msemi? Kama kweli wewe una uchungu, mbona ulisemi? Lakini unachoangalia kwamba shekhe akiuza dawa tu nongwa. Acha kisokolo kwinyo. Acha roho mbaya. Hizi ndio roho za Kiyahudi tunazozisema. Kwanza tunapata thawabu. Nikikuzia dawa madamu hiyo ya kweli, kwa ya uongo napata dhambi. Wallahi bila, ikiwa ya uongo napata dhambi. Lakini kama ni ya kweli na lengo langu upone, ili ukishapona upate afya, ufanye kazi ya kutafuta riziki, ufanye ibada ya kumcha Mwenyezi Mungu ya swala ya usiku na mchana, napata thawabu nyingi sana. Kwa ndugu yangu, ni kujibu kwa mkato, short and clear, kuuza dawa sio dhambi bali ni thawabu. Mtume mwenyewe amesema kila ugonjwa una dawa kasoro uzee na umauti. Kwa ugonjwa wowote una dawa. Sasa nisikilizeni nimalize na watu wenye kisukari. Ndugu yangu, kisukari ni ugonjwa hatari. Na katika watu 10 sasa hivi watu watatu lazima wawe na sukari katika watu 10. Ili uweze kuitengeneza sukari yako isipande, kwanza zingatia kwenye lishe. Kuna mtu anataka ale, utafikiri mzima, tumbo linajaa mpaka anashindwa kupumua. Jioni anakula hivyo tumbo hilo, usiku mchana anakula hivyo tumbo hilo, asubuhi breakfast tumbo hilo. Kwa nini sukari isikumalize? Kwa hiyo ili sukari yako isikuletee matatizo, kwanza kula kachumbari nyingi, mboga nyingi, chakula kidogo. Na Mungu akikujalia, kama utanipigia simu yangu, kama una kisukari, kama una vidonda vya tumbo, kama una tatizo la figo zako hazifanyi kazi vizuri, shekhe, acha kupinga, nipigie. Na kama una maradhi ya kijini au ya kishetani, au una kitu kinaitwa shirki mwilini mwako, au uchawi unakusumbua, unayakinisha kwamba ni uchawi, mimi nipigie simu, nitakupa dawa, nitakutibu vizuri sana. Narudia tena, kama una maradhi yayo, kisukari, una vidonda vya tumbo, figo hazifanyi kazi vizuri, una tatizo la pressure, high blood pressure, siwezi kueleza yote na dalili zake, muda unakwenda. Nipigie simu, mimi nitakutumia dawa kwa DHL, utalipa pesa kwa njia ya kawaida na utapata dawa. Na naomba acha ubishi, jaribu kidogo kumwamini Mwenyezi Mungu. Na usilolijua ni usiku wa giza. Kuna watu wajinga, eti kwa kuwa amezunguka sana hajapona, basi anasema waongo tu bwana, nimeshazunguka sana sijapona. Wewe una akili kweli? Mbona kuna watu wanatibiwa hapa waponi, wanaenda Aga Khan waponi, wanakwenda Muhimbili waponi, wanakwenda India waponi, wanakwenda Ujerumani waponi, alafu anazunguka anakuja tena hapa panatibiwa anapona. Tuache ushamba.
Tiba kwanza ni kadari. Kuna Mungu anakupa maradhi ili ndio iwe chanzo chako cha kifo, na kuna Mungu anakupa maradhi ili akujaribu tu, baadaye atapona. Kuna Mungu anakupa maradhi ili iwe mtihani fulani. Kwa usilaumu kwanza swala la kupona, mwachie Mungu, lakini na mimi naikupa tiba iwe ya kweli. Wallahi, kuna mtu mmoja na muhifadhi, alikuwa Mzanzibari, katibiwa Zanzibar, imeshindikana. Amekuja hapa ametibiwa private hospital, imeshindikana. Kenda government hospital, imeshindikana. Amekwenda India, imeshindikana. Amerudi kutoka India na kueleza ujue kwamba Mungu ndiye anatisha. Amekuja hapa hapa, ameenda kwa hospitali kadogo, kamkuta daktari, tena sio mwenye degree, hawa madaktari wenye diploma wa miaka 3. Kijana mdogo akamwangalia, akamweleza, bwana wewe, tatizo lako ni hili hapa. Nimekwenda India. Sikamwambia India umekwenda ni watu kama sisi, wamesoma kama sisi. Mimi sina degree na diploma tu ya utabibu, lakini tatizo lako ni hili. Kweli akamwambia nenda ukale hiki na hiki, usile hiki na hiki, chukua dawa hizi tumia. Na hapa mbele ya Mungu huyo mtu yuko hai mpaka leo na ni mzima. Ai. Sasa ingelikuwa ametembea kwa mashehe leo singekuwa nongwa hii. Aya, mtu mwingine tunawajua amekwenda India, amekwenda hapa akaambiwa na kansa. Huyu mtu ametoka hapa hapa hospitali fulani sitaji, kaenda India akaambiwa huna kansa na ametibiwa amepona. Huyu alimwambia ana kansa hapa daktari, huyo India aliyemtibu akamwambia ana kansa ni daktari, na sasa hivi ni mzima kabisa wa afya. Aya, hiyo nayo nini? Kwa hiyo mimi niwatake tu kwamba Waislamu na msukumo Waislamu, punguzeni na hasa akili zetu sisi Waafrika, tupunguze sana kuishi kwa zana mbaya, na tusitibiwe kwa kumpenda mtu, tutibiwe kwa kanuni ya tiba. Tusitibiwe kwa kumpenda mtu kwamba anakufurahisha kwenye kuzungumza. Acheni propaganda za kitoto. Tibiwa kwa ukweli wa kutibiwa. Usitake mtu akutibu kwa sababu unamjua sana Mwaipopo, anakufurahisha sana anahubiri. Tibiwa kwa ukweli wa dhati kutibiwa kwamba Mwaipopo kasema pressure, sukari, figo. Mwaipopo amesema anaweza katibu maradhi ya kishetani ya kijini. Sikili, watu wana mikosi, mambo yao hayaendi, yamefungika. Kumbe mtu amefungwa na washirikina. Nipigie namba yangu ya simu. Kwa mtu wa mikoani piga kwa simu ya kawaida. Kwa mtu wa nje ya nchi piga kwa simu kutumia WhatsApp. Sizimi data 24 hours, niko hewani muda wote, napokea simu. Najibizana. Tafadhali mambo ya kutumatuma message eti mtu anataka tiba na kaa, shehe umesema bei gani hiyo dawa? Ni masuala ya kishamba na ni ushamba wa hali ya juu. Sijui ulimbukeni wa maisha, ulimbukeni wa simu. Mimi sijakwambia unitumie SMS bana, hakuna tiba SMS. Kama kweli unaumwa, namba yangu iko hewani hapo, iko wazi muda wote. Nipigie simu, shekhe, mimi na ugonjwa huu na huu na huu, vipi naweza nikatibika? Sasa kuna vitu lazima nikuulize wewe. Usije nikakupa dawa kwa tamaa yangu nikakuchukulia pesa bure. Sihitaji hilo. Kuna vitu lazima nikuulize, bwana una hiki, ugonjwa wako ukoje? Unafanya hivi. Nikiona ni kweli na uwezekano nakwambia shehe nitautibu. Kama siwezi nakwambia siwezi. Unaenda kwingine. Sio kila jambo utaweza mimi. Mimi sio Mungu. Mimi sio Mungu wala nabii. Mimi ni mtu kama wewe, nakula na kunywa kama wewe. Kwa hiyo naomba tuelewane kwa hilo ndugu zangu Waislamu. Naomba niishie hapa, lakini nachotaka niwaambieni, tahadharini sana. Kizazi cha Kiislamu kinakwenda na maji. Mambo yamekuwa ya hovyo, vitabu paka vya ushoga. Juzi hapo waziri amevizuia Tanzania visifundishwe, vinafundisha ushoga. Waislamu tunakwenda wapi? Tunakwenda wapi? Aya, leo kumekuja mchezo wa kubeti. Ile beti ni kamari. Waislamu ndio wanaobeti kwa 90%. Vijana hata wa Kikristo wanabeti. Ile beti ni kamari, vijana wameng'ang'ana kwenye kubeti. Hivyo kwa akili yako maisha yakapatikana kwenye beti. Wewe una akili kweli? Maisha yanapatikana kwa kufanya kazi. Ukiona upati maisha na maana umefanyia ushirikina na washirikina, lakini maisha yanapatikana kwenye kazi na kusoma. Basi. Wewe mtu unakuwa kama bubusa zuzu fulani unaambiwa kubeti utapata pesa. Hivi kwa akili yako ubeti upate hela wewe? Mtu akupe hela tu kwenda kubeti basi upate hela. Sasa vijana wengi ndio imebaki kazi yao. Wengine wanavaa ma-t-shirt ya Simba, wengine ma-t-shirt ya Yanga, wengine ma-t-shirt ya Azam, yameandikwa makamari yale, Sport Pesa ile ni kamari. Unamkuta mtu jua jua msali nalo msikitini, Allahu Akbar. Wewe unasali na kamari. Kwa ushabiki yale anapenda timu kuliko hata Mungu na mtume. Ni akili hiyo.
Sio akili hata siku moja. Kwa ndugu zanguni, hebu tunapokwenda kwenye dini tujaribu kubadilika, tuache ungangali hata kwenye dini. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu anusuru vizazi vyetu, familia zetu na ndugu zetu na Waislamu wote na sisi wenyewe. Vinginevyo tunakwenda kuangamia. Kosti yote inaangamia kwa uvutaji wa bange, malungi, ushoga na mambo ya kishenzi yote yako maeneo ya Coast. Bara wanamalizia tu, wenzetu wanamalizia. Kwa hiyo niishie hapa. Kama nitakuwa nimekukera, mimi naomba radhi, lakini sitaomba radhi katika haki. Na najua korona kweli ni chungu, lakini lazima unywe. Ili upone lazima uinywe. Kwa hiyo wewe meza tu, lakini kaa ufikiri kabla hujachukia. Haya maneno ya kweli ya uongo. Nafsi yako itasema ya kweli, lakini unaumia. Kwa macho yangu nimekwenda Mombasa mimi. Kuna msikiti iko beach Mombasa, wallahi bilahi. Imamu anakula malungi, waumini wanakula malungi, aliyejenga msikiti anakula malungi, na ukifika ukitaka kuzungumza, usizungumze malungi, acha. Unataka uzungumze malungi? Wacha bwana. Kwani hakuna mada nyingine mpaka usema malungi tu? Wataka malungi ya nini? Muislamu tena kwambia hiyo. Sasa huyo Muislamu ana akili kweli? Imamu kauza meno kwa malungi, tajiri wa msikiti kauza meno kwa malungi, waumini wameuza meno yote kwa milungi, na wamekaa wakitokoma kusali wanaenda kuambua tena. Au ndio Waislamu? Shehe wangu mmoja Mombasa ananiambia, Mwaipopo, hao wote si Waislamu, hao ni Waswahili tu. Uislamu sio mchezo. Kuna Uislamu na Uswahili. Naomba mniwe radhi watu Mombasa, nimeamua niseme leo. Najua na wakela, lakini ndio ukweli. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare na kulike vile vile inshallah. Utatufuatilia zaidi ya channel ya Sheikh Mwaipopo TV, utapata mambo mengi sana. Simu yetu ndio hapo inapita kwenye WhatsApp, unaweza ukatupigia. Baadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.